Wapi mitoto ya Temeke? Wapi mitoto ya TMK moja? Ayo ti lazima. Hi? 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 Kumbe mitoto Temeke hainaga mapepe, ukileta maseke machete ndo zao. Kumbe nuna ucheke umu ndani kasheshe, laifa Temeke wanangu ndo zao. Huyo mitoto Temeke hainaga mapepe, ukileta maseke machete ndo zao. Kumbe nuna ucheke umu ndani kasheshe, laifa Temeke wanangu ndo zao. Na mima naye kaja juu moto kifu, michu naye aelewe elewe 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 kapaga. Msela chuga anaweza kula bila kunawa. Panya mkali ukimwona bara.
Sasa mama. Kwenyewe vipi jamani?
Kwani wewe unataka uuze peke yako?
Komeni.
Kome hiyo vipi?
Kila mtu yupo kwenye biashara.
Kaka, hebu sikiliza.
Jamani, vipi? Jamani, kwani vipi?
Kaka, mimi 200 tu.
Biashara.
Mchagua basi. Chagua basi mmoja.
Tunaponda hapo bado baridi tu. Oh, hey, panya vipi sasa mwanetu mbona shanga shanga? Oh, we. Oh, we panya vipi sasa mbona shanga shanga?
Sister ule pale.
Oh, hey, sisteri wapi watu hapo kwenye michongo yao babu we vipi mbona namna gani vipi mwanetu oh, we tujipe ndala babu.
Ni mdada anajishaua eti anajitia mzuri kweli yani.
Yaani, yule kaka alipopita kwanza alipopapatikia. Kwanza mesi ya nini?
Kwanza mshati umeona mkaka aliovaa.
Kwa kipi alichokuwa nacho? Hebu kwanza tuangalie bila wengine.
Hata unasikia tena kupewa hela. Mwenzangu ila leo pagumu mwenzangu shoga
Kaniachia mimi hapa.
Bagumu.
yangu.
Kazi ya nani? Yaani anajipeleka mbele mbele. Anatusukumiza sisi.
Au ndio kwa vile tujavaa hatujaninielewa, hatujapaka makeup.
Huwezi kujua hapa bahati yake ile.
Tuenzetu. Bahati yake wapi wakati atusukumiza sukumiza hapa?
Shoga yangu.
Dada simpendi yule.
Unishindi mimi.
Angekuwa anajua basi.
Namchukia, yani hata hapa kwenye kijiwe asingekuwa anakuja.
Shoga yangu basi naitwa kofia, uenda kofia yako ndio imetufanya tusinini.
Wewe acha. Shoga wewe niache tu.
Karibu kama mpenzi. Poa. Mtu kaa. Tulia hapo, tulia. Oa mjomba. Oa mjomba. Mjomba. Oa wewe mjomba.
Nani babu?
Oa vipi mjomba, mjomba wako bwana hapa.
Ah. Wewe vipi mchana usiku huu?
Vipi mjomba? Mjomba, shangazi yako ashati ya timu hapo, unaona shangazi yako huko bwana.
Nani? Ah. Afu mjomba ule unakera kishenzi mshenzi.
Haya vipi? Mbona kama hivyo sasa unabwata usiku, njoo tuongee vizuri.
Ah.
Unaona kuna mgeni sio kweli.
Unasumbua mjomba bwana. Mambo gani haya bwana?
Ndio hivi.
Bora enda kwa dada yangu tu kapumzike huko kwenu bwana. Ah. Mimi nimechoka ndio nimetoka mbali kishenzi, nimetoka kwenye show sasa usiku.
Njoo bwana mjomba bwana, acha mambo mengi.
Mambo mengine ya kina namna gani haya bwana? Mambo si mengine siwezi huko namna gani bwana. Ah, unazingua.
Mjomba hapo kwenye sikiliza sasa mjomba hapo kwenye mimi nataka nijilimbwase hapo kwenye unajua shamba mishale. Nataka nijilimbwase hapo kwenye shangazi yako kama hivyo unajua zile mwenyewe kanishtukiza. Nimemtoa juu huko unajua kwenye shughuli. Kanishtukiza ile ndo kama hivyo tena kwa kama vipi mjomba, acha mimi nikaue tu asemaje.
Mjomba wangu naweza kishenzi.
Acha nikaue mjomba.
Unajua ndio kwenye show unajua nimechoka kishenzi anafuata.
Wewe unataka mimi nikajilimbwase mjomba wako.
Sio kama sasa kuna usingenipigia simu.
Ah, mjomba acha mambo hayo bwana. Mambo yenyewe usimuona ghafla ghafla, mwenyewe nimemtoa kwenye kigodoro huko juu.
Sijakataa. Gafa gafa kama nipigia simu.
Wewe hapo kwenye mjomba vipi?
Mimi ndio kwenye show unajua nimechoka.
Sikiliza sasa mjomba. Mimi si mjomba wako hapo haipingwi. Wewe mjomba zima hapo.
Da.
Zima hapo mjomba utawala au vipi?
Mwanangu yani kwa leo tu mjomba nikopesha nimechoka kishenzi mimi.
Haina hiyo, haina hiyo mjomba. Sikia sasa mjomba, mjomba.
Ah? Shwari ni wewe.
Oa mjomba.
Oi.
Ah, hiyo shinayo. Kesho bwana.
Poa bwana.
Au vipi?
Poa poa, siku mwema mjomba.
Baridi.
Kesho ile chai kwako.
Baridi.
Yule chuga mwanangu yule panya mtata sana tunasema ndwele mpaka saizi hajaonekana.
Unajua babangu, katika maisha kuna vitu ambavyo vya ajabu sana katika maisha ukiangalia ndugu yangu. Unafanya kazi na mtu vizuri kabisa, mnakubaliana, mwisho wa siku anakuja kuleta tapeli. Mimi siwakubali masela wa damu mwanangu, nimeona nyinyi myeupe.
Sikia, si wenyewe bado hatujatoka. Alafu tena panya msela yeye anatuletea usela mwanangu.
Dakika za mwisho unajua leta dharau, unajua sisi kama mali tushapiga tu mambo asiwe mengi. Wewe kwanza hebu mpigie kwanza, au ushampigia?
Mimi ndo nimekuja nimekuwa ni simu hapa, nilikuwa namcheki jamaa wangu hapa, sema ndo maana kwanza nisikilize sasa hadithi. Maana mtoto anazingua.
Mtu muuza roho ujue, mtu muuza roho hapo anatokea mambo mengi kama hivyo unakuwa.
Vipi hapo ndio?
Baba nilikwambia kabisa akija atatuletea maigizo babangu. Ataleta chetu fasta mapema tumalizane naye. Hatutaki matatizo naye.
Oya panya. Panya, oya panya, mbona kama hivyo sasa? Hebu tuelekeze kwenye pointi basi.
Mimi nilikwambia atatuletea maigizo yake babangu. Kama vipi amekuja na hela atoe basi tupasu baba.
Tulia kwanza, hebu tumsikilize kwanza. Ehe, hebu tupe mwafaka imekuwa kwa vipi? Mbona unakuja hapa tuinamia za kututia uchawi nini hapa?
Oa wanangu, mazingira uchawi.
Ndio tuelekeze za uchawi nini imekuwa vipi sasa? Sasa unakuja hapa na kuinama hapa, tupo msibani babu.
Oa, mnakumbuka ule mchongo tulienda kupiga juzi ule? Mnakumbuka ule mshindo kwanza uni wangu?
Tunakumbuka vizuri baba, sisi tunataka maelezo yake, mgao wake umeenda vipi? Tunaukumbuka sasa hivi.
Oa, ule mchongo mwanangu, badala ya kupiga mazingira baridi nini utawala, si unajua zile. Baada ya kumalizana na ule mchongo mimi nikatoka na mwanangu, mtu mbili kwenye michongo mingine kiutu uzima. Ya, tumeenda mazingira, tumeingia ndani nini, tumesebenza, tumeruka ukuta, tumeingia paka ndani, toka na mazingira na kila kitu. Dakika za mwisho tunapiga kelele za nyange. Nyimbo ya taifa yenyewe mnajua hilo swala uni wangu ujue.
Kwa hiyo imekuwa vipi?
Naelewa baba.
Dakika za mwisho tukapigwa na kupigwa kelele, tukabidi kimbizane, mimi nikajipigilia namuona muni wangu ule pale anakufa ujue. Muni wangu balia namuona anadondoka ule pale ujue.
Da.
Baba umefanya kitu cha aina gani baba?
Oa.
Umemwacha mshikaji wako anakufa, kamwacha mchizi anakufa mwenyewe kabisa na mwacha naye.
Oya, oya, toshi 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 ndo amemtupa.
Oa, nisikilize mwanangu, huyo tosha, lakini mazingira jinsi gani mimi roho inaniuma, msione kama nyinyi mmechukulia poa ujue. Mwenyewe mnajua kabisa mimi mwenyewe tiketi na kila
Kila kitu.
Na mnajua wenyewe hapa mazingira yote mimi ndo kila Sasa mazingira hapa inabidi tuingie hivi, tunajua bwana kwenye yale mazingira ile mzigo tusebenze, tufanye mazingira kuingia msibani
Kila kitu.
Sikia kwanza.
tusiende kinyonge.
Baba, subiri kwanza baba.
Pigie simu kabisa, hebu mcheki kwanza hapo.
Baba. Hebu zungumza na mdosi hapa baba huyu. Simu inaita ng'ore hapa kabisa. Zungumza naye.
Oya.
Hebu ongea naye kwanza.
Uhakika baba mpe azungumze na simu baba, simu iko hewani hiyo.
Oya, sio achawi wao akuda. Oya mshua.
Siku ya pili macha yale mazuri
Mdosi. Mazingira ndo yako hivyo sasa hapo. Zagazaga vile nini na kila kitu. Sitakupanga muuni. Ofa yako iko vipi? 250.
Hapo wenyewe sasa baba sisi ng'oe baba yangu tuteleze bana, sisi hatuelewi
Mbona hapo wenyewe tushaka tumesikiwa wewe ng'oa tu.
Oa, sasa sikiliza bosi wangu, hapa tunafanya biashara.
baba.
Ila tukifanya biashara fanya kama utujui hatujuana, hatujaonana. Wewe ukikutana navyo vya kwako iko hivyo vipi?
Ni vya kwake.
Tunakuja hapo aoni.
Warantini haipo.
Oa.
Bai oda. Subiri yani.
Nikubali mitoto Temeke, haina kuchilichili haina mapepe. Nakubali mitoto Temeke, haina kuchilichili haina mapepe. Nakubali mitoto Temeke, haina kuchilichili haina mapepe. Nakubali mitoto Temeke, haina kuchilichili haina mapepe. Yani yo, yani.
Wewe. Nilivyokuona, nimekuja kwako sijakukuta. Hela yangu utanipa lini?
Nitakulipa dadangu kwa mvumilivu.
Hela yangu vipi? Kwa hiyo nilivyokukopesha vitu vyangu, vua viatu.
Sasa dada, viatu vya kazi gani hivyo?
Wewe ulivyochukua hela yangu, ulivyochukua hela na nitaendelea kuchukua kila kitu unachokivaa, kila kitu nikikuona nacho mpaka ya thamani yangu ya hela itimie.
Nisamee dadangu.
Ndio nimeshakwambia.
Basi saidia angalau simu.
Oa chuga. Chuga. Yupo kweli huyo? Oa vipi? Oa. Vipi mzee? Oa. Vipi? Mbona kama hivyo askari wangu?
Sasa ni vipi baba?
Mtaala kompena nimeona umelala kama hivyo afu mchana nje jua kali joto nini.
Da, ulipokuja hapo uliniita babangu.
Nimekuita mlangoni nimegonga dakika za mwisho nimeona kimya nikabidi nichungulie kwa maana nimekuta mlango upo wazi sinajua. Maana niingia mazingira sinajua hapa yenyewe mtaani kwetu watoto wenye mambo ajabu ajabu kibao.
Da, mwanangu. Da, mwanangu hapa mwanangu.
Hawaheshimu kazi yani.
Baba yangu hapa mwanangu, kwanza nimelala hapa ndugu yangu, nilikuwa na mawazo kishenzi. Yaani
Sio pigo zako najua kulala mchana. Ndio maana nimeona umenishtua najua unaumwa.
mwanangu kuna kitu ambacho kinanichanganya kishenzi katika akili yangu baba yangu, huwezi amini yani. Yaani kuna kitu kinanichanganya kishenzi mwanangu.
Kitu gani kinachokuchanganya wewe mwanangu?
Mwanangu sikuna manzi ule wa gengeni ule sister wa gengeni pale kati ule.
Au kuna yule nini yule wa Bukoba yule pale yule demu yule anajifanya komando komando nini yule.
Yule manzi babangu ule mwanangu ule ananichanganya kweli akili yangu, huwezi amini.
Ah, mwanangu sasa usiniambie vitu kama hivyo. Yaani yule chula yule muuza genge anakuchanganya wewe?
Ananichanganya kishenzi mwanangu, kwa sababu mwanangu ule chura sio ananichanganya kimapenzi baba.
Umenielewa babangu? Yaani ule mimi nataka nimfanyie tukio moja katika maisha yake akiniona.
Ah, ni kilo mbaya au sio?
Kiro mbaya baba. Sio kama namuwazia katika mazuri. Mimi na mapenzi babangu, hiyo kitu hamna.
Sio.
Hii babangu.
Da. Baridi mwanangu, sema nini kama kitu kenyewe kiapo hiyo, mimi inabidi nikuge madini unajua. Njoo nikuelekeze kitu. Au unasemaje?
Eh, babangu hiyo imekaa viade, babangu imekaa front babangu hiyo.
Au sio? Hizi hapa hizi.
Hiyo mwanangu mwalume yani.
Haina kuchekesha sasa.
Eh baba.
Sio wewe unachekesha mimi nasoma maneno ya mapenzi hapo dakika mwisho naita mapenzi utakuwa unanichokesha mimi.
Baba nimekuelewa vizuri pasap.
Baridi, jua kali uko nilipotoka huko nimenipiga sana kichwani kama vipi hapo wenyewe. Mtu angie ule janja ule najua lete mazingira nini kama kawaida mimi ngoja nipumzike hapa mwanangu.
Barido sikilizia hapo kwanza tumcheki huyo kijana.
Wewe mtu angie maana nimechoka kinoma na nje huko jua kali.
Eh, ngoja kwanza.
Mitoto Temeke na wauni, mitoto Temeke na mipanya, mitoto Temeke na michula, mitoto Temeke na matozi, mitoto Temeke na wauni.
Dada. Poa. Samahani. Kama nakufananisha hivi. Mimi. Ah, wewe unakuja mwenza kule mnamuuliza dada yake panya mkali, si ndio? Panya mkali? Eh. Panya mkali kwa wapi kwa muuliza Solomon? Ha, ndio Solomon. Yaani kwa jina la mtaa iti Solomon, kwa jina yaani unataka kumpata kiurahisi. Muulize panya mkali unampata kiurahisi. Eh. Sawa, tunampataje yule? Hapo kwa haraka haraka mimi ninavyojua labda nitampata maskani. Yaani kwa kusaidia mimi labda nipeleke huko maskani msaada wangu wa mwisho ubakie. Sawa, hamna shida. Sawa, naweza kuongozana. Kwanza panya mkali na bei gani?
Oh, muha. Leta lingine muha.
Muka ndo zake kila siku anamwambia
Ah, mtoki haya.
Shida nini baba?
Damu oh.
Naona eh,
Angalia sana mtu wa vidonda rafiki yangu. Muda wote anapata vidonda rafiki yangu.
Kama chanika.
Ai, wapi mitoto ya Temeke? Wapi mitoto ya TMK moja? Ayo, ji lazima. Hi? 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 Kumbe mitoto Temeke hainaga mapepe, ukileta maseke machete ndo zao. Kumbe nuna ucheke umu ndani kasheshe, laifa Temeke wanangu ndo zao. Huyo mitoto Temeke hainaga mapepe, ukileta maseke machete ndo zao. Kumbe nuna ucheke umu ndani kasheshe, laifa Temeke wanangu ndo zao. Na mima naye kaja juu moto kifu, michu naye aelewe elewe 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 kapaga msela chuga na kula bila kunawa. Panya mkali ukimwona bara, mambo anayofanya.